BET leo wameweka picha za wasanii watatu kutoka Afrika ambao wanagombania kipengele cha Best International Act kwenye tuzo za mwaka huu 2021, ambapo unafahamu Nigeria wao wanawakilishwa na Burna Boy pamoja na Wizkid, lakini hapa Tanzania tunawakilishwa na DiamondPlatnumz, ndiye msanii pekee ambaye ametajwa kuwania tuzo hizi katika kipengele hiki cha Best International Act kwa mwaka huu 2021 kutokea hapa nyumbani. Lakini pia kuna wasanii wengine kutoka UK ambao nao wanagombania kipengele hiki, Ufaransa, Brazil na vitu kama hivyo. Kwa hiyo BET, by the way, hii ni BET Africa ndio ambao wameamua kuposti wasanii wa Afrika tu, au sio? Ambapo wameweka picha ya DiamondPlatnumz na kuandika our MCM, nadhani hapa wanamaanisha kwamba Men Crush Monday goes to DiamondPlatnumz aka Simba. Celebrate this 2021 BET Award nominee by dropping a diamond emoji in the comments below. So far hii post ina dakika 53 ikiwa imeshapata comments zaidi ya 6468 mpaka sasa. Najua zitakuwa nyingi zaidi ya hapa, na likes 7103. Lakini wameweka tena picha ya Wizkid na kuandika caption ile ile kama ambavyo wameandika kwa Diamond. Wameandika our hashtag MCM goes to Wizkid aka Starboy. Celebrate this 2021 BET Award nominee by dropping a star in the comments below. Hii post yake ina dakika 48 ikiwa na comments 353, likes 1860. Wameweka pia picha ya Burna Boy ambapo wameandika vile vile our MCM goes to Burna Boy, celebrate this 2021 BET Award nominee by dropping, wanaweka mikono emoji ya mikono juu in the comments below. Hii post ina likes 1925 mpaka sasa ikiwa na comments 1435 ndani ya dakika 45. Na miongoni mwa watu ambao wamekuja comment hapa ni Mwijaku. Kama unavyofahamu, kampeni yake ya kumsupport Burna Boy bado inaendelea, au sio? Kwenye posti hizi nadhani unaweza ukaona kwamba kipimo cha mashabiki, namna ambavyo wamereact kwenye posti hii ya Diamond inaonyesha kiasi gani kwamba mashabiki zake wapo na wana nguvu na wamekuwa wakimsupport kwa hali zote, kwa sababu so far yeye ndo ambaye anaongoza kwa likes na comments kwenye hizi posti ambazo BET Africa wameziweka. Na unafahamu kuna ile harakati ambayo imekuwa inaendelea huko Twitter inayoendeshwa na wanaharakati wakitaka wataka BET wa disqualify ama wamuondoe Diamond kwenye nomination ama kama nominee wa tuzo hizi za BET za mwaka 2021 kwa sababu ambazo wameziita wenyewe masuala ya kisiasa na vitu vingine kama hivyo. Wamesha sign petition na jana ilikuwa imesogea watu karibia 8,000 walikuwa tayari wamekwisha sign hii petition. Nadhani sijui inaendelea kwa sababu ni mambo ambayo yanaendelea huko Twitter. Na kiukweli unaona namna ambavyo watu walikuwa wanajaribu pengine kurudisha nyuma hizi harakati, kumkwamisha DiamondPlatnumz, kutafuta namna yoyote ile ili isiwezekane pengine, na walikuwa wanataka haya maombi yao ya Diamond kuondolewa yawafikie BET, lakini kwa hiki ambacho BET Africa wanakifanya ni kama hawaoni kile ambacho kinaendelea huko Twitter, hawaoni haya ambayo wanasema watu na wameyapuuza kiufupi kwa kitu kama hiki, kwa sababu unaelewa kumekuwa kuna discussion kubwa sana kiukweli, watu wakijiuliza inakuwaje wa Tanzania wanataka kumkwamisha msanii wao kutoka Tanzania ambaye anawawakilisha wakati ambapo wanashindana na wasanii wengine wa mataifa mengine, why? Kwa hiyo ndo hapo kila mtu ana sababu zake za msingi, na ndo hivyo tena BET kwa hiki ambacho wanakifanya ni kama hawaoni haya yanayoendelea huko mitandaoni ama hizi kelele ambazo zinapigwa na watu kutaka kwamba Diamond aondolewe kwenye tuzo za BET.
Unajua, wao ndio waandaaji wa hizi tuzo, lakini pia maamuzi ya kumwondoa mtu hayawezi kuwa ni ya haraka sana. Sawa, wanaweza kuwa wameona huko mtandaoni Twitter watu wakiwa wanataka hivyo BET wamuondoe Diamond, lakini wao kama waandaaji lazima kuwe na sababu za msingi. Kwanza wajiridhishe kwa wale ambao wanaombwa na watu mitandaoni. Kwa hiyo nafikiri inaweza kuwa kwa asilimia kubwa wameona, lakini sio kirahisi hivyo wanaweza akaamua kumuondoa. Kwa hiyo bado ni mshiriki kama washiriki wengine, ndio maana umeona pia kuna haja ya kumposti. Si kwamba hawajaona ambayo inaendelea Twitter, kwa asilimia kubwa lazima itakuwa wameona. Kwa hiyo wao hawawezi kusema wanakurupuka kumuondoa msanii katika mashindano. Lazima kuwe na sababu za msingi na hatua zichukuliwe kiufasaha, kwa sababu naelewa ni tuzo kubwa, zina heshima kubwa, hazijaanza leo, unaona. Kwa hiyo wao kama waandaaji hayawezi kuwa tu kirahisi rahisi hivyo wakaamua kumuondoa msanii katika tuzo hizi. Kwa hiyo utaona kabisa bado anamtambua kama mshiriki katika tuzo. Ndio maana pia leo Unaona kabisa hapo Diamond akiwa amepostiwa na washiriki wengine. Kwa hiyo nafikiri wao kama BET wanaona ambao wanaendelea mtandaoni, lakini hawezi kuchukua maamuzi pengine ya kusema wanamuondoa. Haiwezi kuwa kirahisi kihivyo, lazima wajiridhishe na maamuzi yawe sahihi.
Yeah. Ya, kiukweli naweza kusema kama unavyosema kwamba hizi kelele ni kama kwao haziwatoi kwenye reli ya kusimamia kile ambacho wanakiamini, kwa sababu tu pengine fulani ama kikundi cha watu fulani wamesema. Na ndio maana hata wao kuposti kitu kama hiki inaonyesha kabisa kwamba bado mchakato unaendelea. Tuzo zinatolewa mwezi wa 6 by the way, tarehe 27 kule Marekani, na hapa kwa maana ya Afrika tutaona tarehe 28, au sio? Kwa hiyo wao ni kama hawajataka kufuatilia, kwa sababu kwa kile ambacho kinaendelea Twitter ni pressure kubwa sana kiukweli, namna ambavyo watu wanahamasishana kushiriki katika, naweza kusema ni mambo fulani ambayo sio sawa, sio mambo ya kiungwana, sio ya kizalendo, ya kutaka kumfelisha ama kumkwamisha Diamond kwa kusign hiyo petition ya kumdisqualify ama kuomba awe disqualified kwenye tuzo za BET. Lakini kwa wao kuposti namna hii, kufanya vitu kama hivi, inaonekana kabisa kwamba hawana time. Pengine hata kama wameona basi wameamua kuzipuuza na kuona kama ni habari tu za upinzani ama ushindani wa mashabiki huko kwenye mitandao ya kijamii. So ndo hivyo, na let's wait and see, kwa sababu mwezi wa 6 ndo huu, au sio? Ni siku chache tu zimebakia tuzo hizi ziweze kutolewa, na bahati mbaya ni kwamba tuzo hizi zilikuwa hazina room ya mashabiki ama watu wengine kuweza kupiga kura, zaidi tu ya wale members wa academy ambao wamechaguliwa ndio ambao walikuwa na dhamana ya kupiga kura na kumchagua mshindi. So nilikuwa naona of course kuna kampeni ambazo zinaendelea huko mtandaoni, watu wakihamasishana kupiga kura, ila kiukweli hakuna kitu kama hicho cha kupiga kura.
Yeah.
Maybe kama nimeona wengi walikuwa na post sijui na hashtag sijui vitu gani, lakini masuala ya tuzo hizi za BET hakuna masuala ama mchakato wa kura. Zaidi tu hiyo ni kama kuhamasishana tu mashabiki kustay positive, kuamini kwamba inawezekana na vitu kama hivyo. Lakini hata hiki wanachokifanya cha hizo hashtag sio kibaya, kwa sababu ni kama wana create hiyo awareness ya BET wenyewe kufahamu kwamba Diamond ana nguvu kiasi gani au vipi, lakini sio kwamba inaweza kuwa na impact ya moja kwa moja kwa maana ya kuamua nani awe mshindi kutokana na hizi ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Na ndio maana hata BET wangesema wanafuata hivyo wangesikiliza hata makelele ya Twitter, au sio? Ndio maana kwa hiki ambacho wamekifanya ni kama wameona ni habari tu ama story za watu wa mitandaoni huko na mashabiki na vitu kama hivi, ila wao kwa hiki ambacho wamekifanya so far inaonekana kabisa bado msimamo wao uko pale pale, mchakato unaendelea, na tarehe 27 ndipo ambapo tutafahamu mshindi ni nani.
Yeah, kabisa. Ngumu. Mchakato unaendelea.
Lakini kama Watanzania tunaomba Diamond afanikiwe kushinda, au sio bwana? Sababu ni sifa kwa nchi yetu, ni kitu ambacho kitatuongezea hadhi ya muziki wetu pia, kwa sababu tutakuwa na BET ya pili, Rayvanny na ya kwanza, Diamond na nyingine, atokee tena msanii mwingine ashinde tena, twende tuchukue na Grammy na tuzo zote kubwa.
Yeah, kama kawaida.
Nadhani hii itazidi kutengeneza heshima ya muziki wetu zaidi. Tukiangalia hawa wa Nigeria ambao wanapiga piga kelele, wao kiukweli wasanii wao wamechukua matuzo mengi makubwa, na ndio maana wamepata hizo nafasi. Unakuta kina Beyonce wanakuja Afrika wanafanya kazi na 90% ya wasanii kutoka Nigeria. Can you imagine? So nadhani kwa Diamond kushinda itafungua njia pengine ya wasanii wengine nao kuendelea kufanya vizuri, na wakishinda na wengine itakuwa inazidi kuikuza industry yetu na kuutangaza muziki wetu duniani. Big shout out pia kwa Rostam ambao wamekuwa nominated kupitia MTV.
Yeah.
Nadhani nao tutazidi kufahamu mchakato wao unaendaje. Ila so far tuambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekifanya BET hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.